Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Hii simu nayo muda mrefu sana, inachukua kama miaka 10 hivi au 8.
Okay. Sawa. Sasa yani jina lako ni kubwa by the way, inaeleweka, lakini pia kwa nini umeamua kutumia simu ya aina hiyo?
Ninaitumia kwa sababu ninaipenda, lakini pia mimi kwa sababu maisha yangu muda mwingi wenzangu wanatumia simu kama hizi. Sikupenda sana kutumia simu zenye majina makubwa. Natumia hii simu ambayo naiweza na pia inaendana na hadhi yangu pia kule ninakoishi.
Okay. Sawa, ni mara ngapi labda familia imekufuata ama watu tu wa karibu kutaka kushauri kwamba bana tukupe hata simu bure afu umekataa na unatumia hiyo?
Ni zaidi ya mara 1000. Hata watoto wangu wenyewe wanapinga, lakini pia wanasiasa wenzangu, mawaziri, wabunge. Lakini haya ni maisha yangu, kwa sababu kila mtu anaweza kuamua kuwa na kitu anachokitaka, roho yake inafurahi. Sijisikii vizuri kabisa hii simu nisipokuwa nayo, na ni simu nzuri, inakaa na chaji wiki 2, haipotezi network, iko vizuri wala haina tabu.
Okay.
Na hii nimeweka kwa ajili ya usalama wa hii gadi hapa. Na ni vitu ambavyo mtu anaweza kaamua, wengine wananyoa panki, wengine wanavaa mtepesho. Hii ni simu yangu ambayo nimeamua iwe hivi.
Okay. Sawa.
Sihitaji mpya, sihitaji ya tofauti, nataka kuwa na hii simu.
Sawa. Vipi akitokea mtu akakwambia bana Msukuma, mimi nakupa simu ya bure kabisa nzuri smartphone. Uko tayari?
Sio kwamba nashindwa kununua smartphone au kutumia, hapana. Ninaipenda hii. Ikitokea mtu akaniletea kama hii, ndo logo yangu, yani inafanana na elimu yangu na hadhi yangu.
Okay. Sawa. Na kiasi chake cha pesa ni kiasi gani ulinunua?
Nilinunua 30,000 na inaongea vizuri tu, hata inazidi yenye milioni 1.
Okay.
Ukichukua touch screen ya dola 2,000 kwa leo, haiwezi kukaa na chaji labda masaa 12 imeisha. Lakini mimi hii simu yangu ni 30,000 na bado inaweza kukaa siku 14 mpaka siku 20. Sasa na inaongea mawimbi yale yale, natuma message zinaingia, kwa hiyo sina tatizo na maisha na simu. Kutumia simu si thamani ya pesa. Tunachokitaka kwenye simu ni mawasiliano na mimi nayapata. Kwa hiyo sina sababu ya kutumia milioni 2 kwa ajili ya simu.
Okay, sasa vipi labda watu wamesha kushauri au kwa nini usinunue hata housing ya nyuma at least? Maana
Sihitaji. Unajua wazee wetu zamani ilikuwa nyungu hata ikivunjika kidogo hauwezi kutupa, unakuwa unatumia kule kuzima. Sijaona umuhimu wa kubadilisha housing, na pia siwaamini mafundi simu, inaweza kubadilisha housing yao ikaanza kukataa network.
Okay. I say, na ilipasukaje hapo? Yaani ilikuwaje?
Kuna mtu aliishika hii simu akanidharau, kwa nini unatumia simu 30,000, akaitupa chini. Basi nikaokota vilivyobaki nikafunga raba bendi.
Hii bungeni unaingia nayo pia?
Naingia nayo bila wasiwasi kwa sababu ni simu yangu, alafu na wameshaijua hata watu wa system pale bungeni wanajua ni simu ya King.
Okay.
Hata nikiacha mlangoni wananitunzia, wananiambia umesahau mzee simu yako.
Oh.
Na wala hainipi shida, sio tu bungeni, tunaenda makongamano mengi hata ya kimataifa na ingia nayo na inakaguliwa. Naona wananishangaa, lakini mimi naona ni kitu cha kawaida kwa sababu wananipigia simu, wananipata, wananitumia message ninasoma.
Okay.
Wala hainipi shida. Hata Ikulu nikiingia tunaachaga simu na waachia. Wanaijua kabisa ni simu ya King.
Okay.
Popote pale naitumia.
Sawa, labda huwa haikupi shida, yani labda wewe ni mtu fulani, wewe ni mbunge, watu wanajua ni mwenyekiti pia, lakini pia ni mfanyabiashara. Sasa inakuwaje unatembea na simu ya hivyo? Yaani wewe
Haya maisha ni vile wewe unavyoamua kujiweka. Swala la mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mbunge, mimi ni mwenyekiti, hivi ni vitu vya kupita. Siku moja unaweza ukarudi kutumia hii simu. Na ni maisha simple. Kwa nini nitembee na simu ya milioni 3 halafu nianze kumlilia mtu leo sina hela nitumie 200,000? Bora hii ambayo naiona hata kama ikiisha, ikiharibika, hata siku nikitaka kununua simu nyingine ni kitu ambacho naweza kukinunua, kiko ndani ya uwezo wangu. Halafu ndo maisha ya kawaida, sina tofauti na wapiga kura wangu.